Yes, kutoka katika social media na kusogezea story hapa kuhusiana na Darassa CMG pamoja na Harmonize. Hivi karibuni mwanamuziki Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza show yake ya Afro East Carnival, na miongoni mwa wasanii ambao wangepanda katika jukwaa la show hiyo kulikuwa na Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda, kulikuwa na Darassa, kulikuwa na Skillz kutokea Nigeria, kulikuwa na Awilo Longomba, kuna Otile Brown. List ni kubwa ya wasanii kama 20 hivi na kuna wasanii kutoka Bongo, kuna wasanii kutoka Nigeria, kuna wasanii kutoka Uganda, Kenya. Sasa Darassa kupitia post hiyo ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameenda pale chini katika sehemu ya uwanja comment na kudondosha comment ambayo inasomeka kama artist, ninaamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi unaziweka. Hiyo ni comment ya Darassa kupitia post hiyo ya Harmonize. Lakini pia Jux alidondosha pia comment yake katika post hiyo ya Harmonize na kusema kwamba hajui chochote na ni bora angewasiliana na uongozi wake. Na baada ya dakika kadhaa Jux alifuta hiyo comment na imebaki comment ya Darassa ambaye anasema kama artist yeye anasupport wasanii wenzake, lakini vitu kama hivi ni bora wakawasiliana before na kuweka tangazo kama hilo ambalo linaweza kupelekea likaharibu ratiba yake ya kazi, kwa sababu hajachekiwa na hana taarifa yote ya show. Kama kuna watu ambao wanaweza kumhitaji kwa show katika siku hiyo, unaweza kujua pengine Darassa akawepo katika show ya Harmonize na wala kuna mchongo wote ambao unaendelea kati yake yeye na Harmonize kibiashara. Yes, endelea kukaa karibu na East Africa TV pamoja na East Africa Radio. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.